Hamisi. Sasa sikiliza mwanangu, mimi niko huku nyumbani huku naingia zangu mtaani, nimetoka Kawe huku. Sasa tunafanyaje? Alafu nikwambia kitu. Shemeji yako anakuja unajua. Ehe, kwa hiyo force mazingira yote niazime chumba leo. Si unajua? Baridi.
Ehe, bora nimekuona. Hivi mwanaume wewe una akili?
Salimia basi, mbona tunalipiana muda?
Salamu inaongeza nini? Eh?
Hivi lakini kwa nini una shari wewe? Kwa nini una shari hivyo?
Na shari, si ndio? Hivi wewe kunizalisha ulishawahi kuleta hata sabuni? Eh? Ulishawahi kuleta hata Pampers?
Lakini unajua mazingira niliopo.
Eti mazingira nilionapo. Tangia mimba hujawahi hata kuhudumia
Hata kama sijawahi kuhudumia, lakini mwenyewe unajua kama ni mtoto wangu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo yani fanya vyote unavyojua. Ila nikumbuka kwamba hiyo ni mtoto wangu.
mtoto wako.
Sio, unanielewa? Ila mambo yangu mimi yakaa sawa. Mimi nitaja mhudumie mwanangu.
Hivi mtoto wako yani hata kama umekwama vipi mwanaume, hata sabuni ya 500 unashindwa. Eti mwanaume unajisifu mwanaume kabisa mtaani unasifu una mtoto, una mtoto wewe. Kwa kipi ambacho unasifia wewe una mtoto?
Unanionaje kwani? Kwanza handsome, sharobaro, eh?
Na kuona
Muda wote ninawakawaka mabling bling yani. Wewe unanichukuliaje kwani?
Ndio unavyojiona wewe unang'aa, wewe unang'aa. Katika wanaume wanaong'aa na wewe umeng'aa. Eh? Hebu jiangalie ulivyo. Ndio maana hata Mungu anakuumbua wewe, hata kuoga hujui. Kwa sababu huyu mwanao ungempa hata 500, Mungu angekuongezea.
Unasikiliza? Sikiliza, sikia. Sijui kaniharibia mudi, sawa? Nitakuja nyumbani. Sio, unanielewa? Yaani kwanza masuala kama hayo yani unaniharibia mudi. Yaani tunatakiwa tuongee nyumbani, sio hapa.
Mudi Abedi. Sikiliza sasa nikwambie kitu. Usije ukazania nimeshindwa maisha. Huyu mtoto kwa taarifa yako, huyu mtoto sio wa kwako. Kama unajitapatapa mtaani, oh mna mtoto, futa kwenye akili yako.
Hebu nisikilize kwa makini.
Nini?
Huwezi kuniambia mimi mwanangu alafu kampa mtu. Sio, unanielewa?
Eti mwanangu, mwanao unamhudumia?
Isiwe yani isiwe mimi.
Sasa nataka nikuoneshe kuwa na mimi ni mimi na wewe ni wewe. Wewe ni kinyago tu kwangu.
Wewe.
Na bado nakwambia yatakukuta ya kukukuta.
Wewe usinitishie wewe.
Ndio nakutishia.
Wengi kama wewe wanalea watoto nyumbani, sawa?
Kwenda huko mwanadamu wewe na yatakupiga.
Ulitaka hela ya msela, ulitaka hela ya msela mwenyewe.
Eti ya msela nyo.
Muone, ulitaka hela ya msela. Lea, mimi sina muda wa kulea mtoto.
Kajifunze kuoga.
Kwenda, lea mtoto mwenyewe.
Mume wangu, mimi kuna kitu nimekuita ili nikwambie.
Kitu gani hicho?
Nani muda mchana hivi nilienda kununua mboga. Nilikutana na babake yule.
Bahati? Ilikuwaje?
Mimi nilikuwa niko na wahi stendi kwenda kununua mboga. Ghafla nashangaa namuona Peta. Maneno ambayo tumeongea hayakunifurahisha kabisa. Ila mimi nilipofikia,
Mke wangu, ni maneno gani ambayo yamefanya mpaka wewe yamekosesha furaha?
mume wangu, mimi nilivyokutana naye tu, mimi nikaanza kumwambia tu ukweli. Kwa sababu gani tangia mimi anipe ujauzito mpaka nimejifungua hajai hata kuniangalia kwa huyu mwanamke nilimpa ujauzito, hebu nimsaidie kwa lipi? Kwanza kumwambia ukweli, akaanza kuongea eti mimi wa kulea watoto, si wa kufanyaje. Yaani kanikashi ukweli sijapenda mume wangu.
Mke wangu, labda mimi swala ambalo nimeliona kama kweli kaamua kuja kwako, sidhani kama atakuwa na wazo baya. Huenda kuna kitu kilimfanya mpaka akarudi. Sasa huwezi kujua alikwenda akajifunza mangapi.
Sidhani mume wangu. Sababu angekuwa amenijibu vizuri, asingenijibu vibaya, ningejua kajirekebisha. Lakini ni yule yule, hajabadilika hata kidogo.
Kwa hiyo mke wangu, ina maana nataji kuniambia kwamba hamjafikia hata mwafaka muda wa pointi, labda dhumuni lake kubwa ni lipi hasa kuhusu mwanae.
Mimi kusema ukweli, mimi nimeamua tu kumwambia bora akae pembeni kabisa na huyu mtoto, kwa sababu sijaona umuhimu wake yeye kama baba. Tangia mtoto hajajulikana mtoto wa kike ama wa kiume, mpaka leo hii hajaonyesha hata Hata thamani yangu ni nini? Leo hii eti mimi unaniambia eti labda nimfikirie, sijui sijaona. Bora tu kila mtu afanye mambo yake. Mimi nibaki na huyu mtoto na wewe pamoja, ukinisaidia hivyo hivyo mtoto atakuwa. Au wewe unalionaje?
Mke wangu, najua bado una hasira sana kuhusu yote aliyokufanyia, ila ili jambo ni jambo ambaye kwa sasa hivi labda tukajiona ni jambo la kawaida sana. Nakumbuka toka kipindi kile ambacho mimi kabla sijakuoa nilikwambia nitakuoa, haijalishi utakuwa na mimba, ila nitalea huyo mtoto aliyokuwa tumboni mpaka sasa kuja kutoka katika hii dunia, ila atakuwa kama mwanangu wa kumlea, ila sio mwanangu mzazi, kwa maana sio damu yangu.
Kwa hiyo sawa.
Ila matumaini yangu makubwa ni kwamba najua kwamba ipo siku itatokea, babake lazima atakuja tu, damu ni nzito kuliko maji. Ila kikubwa nachokwambia mke wangu, kama kweli kajitokeza na umekutana naye, mimi ningekuomba tu kama ombi, tutafute muda labda kama kuwasiliana naye ama kuonana naye, tupate kukaa naye chini kuzungumza kuhusu hili swala. Huwezi kujua labda karudi kwa dhumuni gani, au huenda akajifunza mangapi alipoenda, ila huyu bado ni mwanaye. Huenda mimi na wewe tukisema tumfiche, tusimwambie kwamba mzazi wako wa kweli ni nani, kuna wakati itafika lazima atamjua tu mzazi wake wa kweli ni nani, kwa sababu dunia haina siri, na itafika wakati hata mtoto wake mwenyewe anaweza akakuona kama mama yake wewe ni muongo, kwa sababu umeshindwa kumweka wazi. Sioni kama kuna jambo baya la kumfanya ama tufanye kitu, labda tukutane naye huyu mtu tupate kukaa naye chini tuzungumze, tujue nia yake kubwa ni nini hasa.
Sawa mume wangu, acha nichukulie huo ushauri wako. Ila sawa, nitafanya nini? Baba watoto kasema.
Nashukuru sana kwa kunielewa mke wangu.
Usijali mume wangu.
Okay.
Sawa. Mchukue mwanangu. Nende nikapike.
Mtoto. Sasa ile iftari nishaileta pale, si umeiona pale ndani?
Nimeiona.
Ah, basi nifanyie.
Nitaka nikwambie kwanza ili ndio nikaangalie vizuri.
Usijali. Hiyo pale.
Aya. Sawa.
Ah, poa. Naona muda wenyewe ndio unakaribia, fanya haraka bwana.
Sawa.
Ah, sawa, maana kuchelewa chelewa kiasi kuna kunywa moto tu.
Usijali mume wangu. Na wewe nitakupoozea.
Ah bwana. Ah, vipi naye?